Wakati gani mtu anaruhusiwa kufungua msafiri? Mfano wewe ushaandaa mabegi yako, unataka kusafiri sasa, waelekea wapi? Waelekea ambao kunaitwa safari. Ushachukua vitu vyako, mabegi ushafunga, pengine tiketi yako uko nayo mkononi, unataka kupanda basi. Je, waruhusiwa kuanza kula hapa hapa au watakiwa ukaanze kula huko mbele huko Korogwe wapi ndio uanze kula? Unaelewa? Huyu msafiri ambaye amepewa ruhusa ya kufungua, ruhusa hii ataianzia wapi? Ataanzia ruhusa hii akiwa yuko nyumbani kwake. Bwana, hebu leteni hapa chakula, leteni iftari ya jana iliyobaki au daku lililobaki nile kabisa. Au mimi ni msafiri bwana. Asema mimi ni msafiri, niacheni nile kabisa kwa sababu nasafiri mimi, nipewa ruhusa. Kwa nakula kumaliza atoka. Je, ndio hivyo au huku kufungua atakuanzia huko mbele ya safari? Wapi sasa? Je, ataanzia Muheza hapo kwenda mbele au hata Muheza pia haruhusiwi mpaka afike umbali kama Korogwe na kuendelea? Mfahamu ile swala liko namna hiyo. Wanawachuoni katika hili pia wamekhtalifiana. Ashafiia, wanawachuoni wa madhhabi ya Shafii, na Hanabila, wanawachuoni wa madhehebu ya Kihambali, na Malikia, wanawachuoni wa madhehebu ya Kimaliki, wanasema kwamba mtu huyu ataanza ruksa ya kufungua baada ya kuutoka mji wake. Ushaacha mji, nyumba za mji umezitoka tayari, mathalan ushafika mizani hapo, nyumba zako sasa, mji wa Pongwe ushauacha. Kuanzia hapo sasa kula sasa, kama una miwa yako tafuna, na machungwa kula, na mahindi yako tafuna. Unasema sasa safari umeshaanza, kwa sababu umeacha mji wako. Kauli nyingine wao wanasema ni ruksa kwake yeye kuanza kutumia ruksa ya safari hata kama bado yuko mjini, maadamu yuko pale ataanza, maadamu yeye kashaamua ameazimia safari, ataka kutoka, yani kama ni gari yake kashaiwasha tayari au gari ndio inakuja na kashavaa nguo zake za safari, basi anaweza kuleta chakula chake akala. Wanasema Anas bin Malik, Muhammad ibn Ka'b anasema nilikwenda kwa Anas bin Malik waqad ruhilat rahilatu, akiwa tayari ashaandaliwa mnyama wake, walabisa thiyaba safari, ameshavaa nguo za safari, fadaa bitaamin faakala, akaagizia chakula akala. Faqultu lahu sunna, nikamuuliza hii ndio sunna? Qala sunnatun thumma rakib, akasema hiyo ndio sunna, kisha akapanda kipando chake akaenda zake, akala kabisa, akaamua kuondoka zake. Lakini iko riwaya nyingine alipoulizwa kwamba ni sunnatun, qala laysa bisunna, kwamba hiyo sio sunna. Na hii ina nguvu zaidi kwa sababu hii ni riwaya imepokewa kutoka kwa Ibn Abi Hatim kwenye kitabu Al-Ilal, amepokea kutoka kwa Ad-Darawardi, na yeye kutoka kwa Zaid bin Aslam Al-Adawi, kutoka kwa Muhammad bin Munkadir, kutoka kwa Muhammad bin Ka'bi, kwa riwaya hiyo ambayo imetajwa hapo kabla. Hii ina nguvu zaidi kuliko ile ya kwanza, lakini kauli iliyo na nguvu kwamba yaruhusiwa, hata kama tujafikia kusema kiwango kwamba hii ndio sunna, tunasema yaruhusiwa maadamu tayari ushajiandaa na safari na una yakini kwamba wasafiri, basi khalas. Na kila kitu kunachoshaandaa safari, khalas, unaruhusiwa. Swali nyingine ambalo linaweza kutatiza mtu, mtu ametoka safarini huko mbali akafungua, lakini saa hizi ndo ameingia hapa mjini kwake na kishakula, lakini au hajakula kitu, lakini atoka safari, ruhusa ya safari iko nayo. Au tuchukulie kashaanza kula, pengine kwa njiani alikula chungwa, yuko safarini.
Sasa kafika mida hii ndio kaingia, yuko hapo, yuko mjini. Je, atalazimika kujizuia kwa sababu safari imeisha au ataruhusiwa kuendelea kula? Maswala haya yanaulizwa ni kwamba ni katika mambo yanayojitokeza yanataka majibu. Kauli ya kwanza wanawachuoni wamekhtalifiana. Kauli ya kwanza haimlazimu kujizuia yeye, ni kauli ya Malik na Shafi na wafuasi wao, hakuna lazima ya kujizuia, na ndio kauli pia vile vile Imam Ahmad katika riwaya, kwa maana ataruhusiwa kula, kadhalika anaruhusiwa kukutana na ahli yake, ruhusa, kwa sababu yeye tayari alikuwa na ruhusa ya safari. Haambii kwamba lazima ujizuie. Baadhi ya wanawachuoni wanasema lazima ajizuie. Hii ni kauli ya Abu Hanifa na wenzake katika wafuasi wake. Lakini kauli ya kusema kwamba halazimishwi kujizuia ndio kauli iliyo na nguvu zaidi. Wallahu ta'ala a'lam.